Aisee, wana Simba mna siri. Kumbe timu imefilisika na msemi. Hivi mnajua hata kocha Pantev Simba tumekopa. Yule kocha ni wa mkopo. Gaborone wametushtaki kafu Simba kwa kosa la kushindwa kuwalipa hela zao. Mna taarifa hiyo? Dola 100,000 imeshindikana kulipwa. Guys, baada ya kuondoka Try Again ambaye kidogo alikuwa anajiweza, alikuwa tayari kutoa hela yake ya mfukoni alipe madeni ya Simba, kaingia Magoli. Oya Mo anaifilisi timu. Msimu huu mchezaji wa thamani unayemwona pale Simba anayecheza kwa kiwango bora, kama tujapewa bure, tumekopeshwa. Hakuna mchezaji wa thamani aliyenunuliwa. Ukimwona mchezaji anakiwasha Simba ni wa mkopo au tumepewa bure. Wana Simba, Simba inafilisika wadau. Huyo hapo kocha Pantev, dola 100,000 tunapelekwa mahakamani. Wana Simba, Simba imekuwa ina mikopo. Mo amekuwa haweki hela. Mo amekuwa anaweka watu wake pale Simba wenye njaa kali ili mradi awadhibiti. Aliyekuwa anamsulutisha Mo hutoa hela alikuwa Try Again. Mo akaona huyu kijana ananisumbua sana, akaandaa watu wakaanza kumsema Try Again kwenye mitandao, akina Dr. Mo wale, Dr. Mo Mohamed Hamisi wale wamelipwa waende wakamkatae Try Again, kwa sababu Try Again alikuwa na misimamo mikali sana na Simba. Wana Simba, mnajua kwamba Simba tunashtakiwa na Gaborone, yani hadi kocha hana vyeti tunaenda kumkopa. Najua mtasema Mchome sijui nini nini, lakini mimi nawaambia ukweli, Simba inafilisika, Simba inaangamia. Yani Mo ameweka pale Simba watu wenye njaa, mtu ambaye akimtumia 500,000 anashangilia. Wana Simba, tuamkeni, timu inafilisiwa. Yaani Simba hadi kocha tunaenda kukopa, wachezaji tunakopa, kila kitu tunavimba nacho cha mkopo, wengine wachezaji hadi tunapewa bure. Nikiwaambia Mo hatoi hela Simba, mnaniambia Mchome wewe ni Yanga. Freshi, ila mimi napigania maslahi ya timu yangu. Mo anaifilisi oya, nitakuja kuwapa hesabu ya Mo hela anayotoa Simba kwa msimu. Kaa karibu ya peji yangu, nakuja kuwapa hesabu Mo anaotoa kwa msimu Simba pale.